Sumu ya kuua panya sasa imegeuka kilevi. Vijana hawa hutumia kama mbadala wa dawa za kulevya kwa kuchanganya na dawa nyingine za kulevya, mfano bangi na dawa za usingizi.
Inachukuliwa kama ule unga wenyewe unachanganywa kwenye dawa ya panya, kwa sababu dawa ya panya na yenyewe ni unga ni fulani hivi unakuwepo. Kwa hiyo inapochanganywa ile, kuna sehemu tena kuna kitu kingine unachukua kama nta vile, umeona, kinawekwa ile kunyunyuziwa. Kwa hiyo kinapochanganywa kinakuwa kitu tumepata konki yani. Yaani tofauti na unga wa Brazil tunavyosikia sisi.
Licha ya serikali kufanya jitihada kubwa za kuziba mianya ya upatikanaji wa dawa za kulevya, vijana hawa wametafuta mbadala wa kuendeleza uraibu wao ambao hauna ugumu sana kuupata. Upatikanaji wa sumu hii ya panya hasa katika maeneo ya masoko ni rahisi sana. Tazama. Sasa kinachotofautisha hapa ni namna gani sumu hii inaenda kutumika. Wamiliki wa nyumba za kutibu waathirika wa dawa hizo wanakiri kuwepo kwa ongezeko la watumiaji wa sumu ya kuua panya wanaofika vituoni kupata msaada wa kimatibabu ikiwemo kisaikolojia.
Tunawapokea kwa kiasi kikubwa kwa sababu ni sehemu ya walevi. Kwa sababu unapotumia sumu ya panya ni sehemu ya walevi, lakini pia naona kama wakija wanakuwa kama wamezorota, yani wamezorota sana kwa sababu ile ni sumu, naona inakuwa inaingia sana.
Tume ya Kuzuia Dawa za Kulevya Tanzania inakiri kuwepo kwa nusu milioni ya watumiaji wa dawa za kulevya jijini Dar es Salaam pekee, huku madaktari wakisema madhara ya matumizi ya sumu ya kuua panya ni makubwa zaidi kulinganisha na dawa nyingine za kulevya.
Kwa sababu kokeni itaenda kuharibu akili, na maana hata kama kufa na atakufa taratibu. Lakini unapotumia sumu, inawezekana akatumia tu leo katika kiwango ambacho ni kikubwa, tayari akawa ameshaweza kupoteza maisha yake.
Wakati serikali kwa kiwango kikubwa ikiwa imejitahidi kupambana na dawa za kulevya, huenda sasa uraibu huu unahitaji mapambano mapya kwa kushirikiana na jamii kwa ujumla. Humphrey Mgonja, BBC.
Na tuangalie ujumbe wako haraka haraka basi uliotutumia kuhusiana na nchi kubadilisha jina. Kinyozi mstaafu unasema si vibaya kwa nchi kubadilisha jina. Asante sana. Ujumbe mwingine huu unatoka kwa Justo Malila wa Mbeya, Tanzania, unasema binafsi unadhani kubadili